Kufuatia baadhi ya wafanyabiashara wadogo maarufu machinga katika eneo la Kariakoo kudai kuwa hawana elimu ya kuhamishwa na kupangwa upya katika maeneo elekezi pamoja na kutoona matangazo yanayowataka kufanya biashara katika maeneo matano yaliyoainishwa, imepelekea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kutoa siku 12 kwa machinga hadi kufikia Oktoba 30 wawe wameondoka maeneo walio sasa na kwenda maeneo waliopangiwa. Hamis Suleiman anatuarifu zaidi.
Sema leo naenda Kariakoo kwa sababu jana niliona klipu moja eti anahojiwa, anasema tena maeneo kule, anasema sisi mpango huo hatujausikia hata siku moja. Ehe, leo ndo tunausikia. Ehe, wakati nimeeleza kwamba tarehe 10 ndio nilipotangazia, nyie ndio watu wa kwanza kusikia kabla ya watu wote.
Akizungumza na wafanyabiashara hao katikati ya mitaa ya Kariakoo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla pamoja na kuwapongeza wale wafanyabiashara wengine kwa kuhamia katika maeneo yaliyopangwa, lakini pia akawasa wale wanaofanya ukaidi wa kuhamia maeneo walioelekezwa.
Leo ni mwisho, lakini leo tarehe ngapi? 18. Mimi nitamwomba radhi waziri mkuu leo kwa heshima kubwa aniruhusu mpaka tarehe 30. Na mimi kwa kweli nimechukua uamuzi mkubwa sana. Leo sijawasiliana na bosi wangu, sijui itakuwaje, lakini nitamweleza anisamehe kwamba nimeongeza siku kwa sababu leo ndo ilikuwa siku ya 30.
Kufuatia mpango huo wa kuwapanga machinga, wafanyabiashara wa maduka katika eneo la Kariakoo wamempongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wa machinga kwa zoezi hilo ambalo sasa litakuwa na tija katika ukusanyaji wa kodi.
Tunamuomba mama amlinde, tunamuomba mama, kazi anayoifanya ni shirikishi, ni kazi kubwa ambayo ni kazi. Mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa mkubwa, ndio mkoa wenye changamoto nyingi, lakini anazibeba kwa hekima sana. Amos Makalla, kwa kweli tumepata RC ambaye anatamani kuiona Dar es Salaam mpya na lazima tumuunge mkono.
Kwa niaba ya uongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, tunamsapoti na kumuunga mkono mkuu wa mkoa, tunamsapoti sana na kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa busara zake za kurudisha uhai wa biashara.
Katika hatua nyingine ya kuwapanga machinga wilayani Temeke, mkuu wa wilaya hiyo Jokate Mwegelo amefanya ukaguzi katika masoko ya Mbagala Kuu, Kijichi pamoja na Makangarawe na kuwataka wafanyabiashara wanaosuasua kuingia katika masoko hayo kuchangamkia fursa hiyo kabla haijamalizika.
Na muamini serikali yenu iko kazini, na mimi kama mkuu wenu wa wilaya nawapenda sana. Nitawaletea fursa zote kadri Mwenyezi Mungu atakavyoniongoza. Kikubwa nahitaji ushirikiano wenu. Changamoto hazikosekani, lakini ndio maana tupo kwa pamoja, tutatoa changamoto zote na tutafikia kule ambako tunataka kufikia. Peke yangu siwezi, lazima tuende pamoja, au sio? Ndio. Lakini pia nataka hapa niko kwenye mazungumzo, madaladala yapite hapa kwa ulazima kwa ajili ya watu kushuka, kuweka bidhaa na kuweza kuangalia vitu vingine.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamis. Ikiwa leo